Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa mwanaume yoyote anayekuona katika mtaa huu lazima avutiwe na wewe. Lakini wakati mwingine usilingie sana huo uzuri ulionao, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida wewe unaweza ukalingia uzuri, wenzako wakalingia bahati walizonazo. Na wakati mwingine mtu anaweza akakosa bahati pia, ila akatafuta namna ili mradi aweze kulilinda penzi lake. Waswahili wanasema penye uzia tia rupia, kwa maana rupia ndo inaweza kufanya kila kitu. Ninapozungumzia rupia nazungumzia pesa. Kwa hiyo nguvu ya pesa ni kubwa sana. Kwa hiyo wakati unalilinda penzi lako, jaribu kujua kuna mitihani mingi inaweza kukukuta. Hiyo yote kwa sababu ya kulipambania penzi. Kuwa makini, liangalie kwa umakini sana hilo jambo.
Yaani wewe Mapunda kwa umbea tu. Yaani umbea wako bado tu hujaacha. Sikia nikwambie kitu ambacho ukifahamu hapa, Msomali kwangu kafika, hateteleki wala babaiki. Alafu pia kwenye mapenzi yetu sisi, mimi na Msomali, penzi paja, tia neno usutwe bwana cha umbea.
Nikwambie kitu kimoja, sijabishana na hilo kwamba unamnogesha na unamridhisha, lakini inakuja pale pale. Wako watu wanaoridhishwa mpaka wakati mwingine vitanda vinavunjika. Wako wanaoridhishwa kwenye masofa mpaka masofa yanavunjika, lakini bado mapenzi hayadumu. Kwa sababu gani? Kuna ushawishi wa mapenzi. Mwingine anaridhishwa lakini anasema sipati chochote, anachoangalia anapata nini kutoka kwa mpenzi wake. Na wanawake wa siku hizi tunawajua mmekaa kama magolikipa, mnahitaji tu mpira ufike pale golini mdake. Maisha hayako hivyo. Ndio maana nikakwambia kuwa makini, siku moja utayakumbuka maneno yangu yenye busara na hekima ndani yake. Kuwa makini, nakwambia, usilingie hiyo rangi yako ulionayo, usilingie huo weupe wako ulionao, utakuja kufeli. Tia pesa, jitume mama, mnogeshe. Sio nielezeje hapo unielewe mimi jamani wewe.
Yaani bwana Mapunda, kitu ambacho ufahamu nikwambie sasa ukweli. Msomali sasa hivi anapambana kwa sababu yangu, anajitahidi huko kwenye makazi yake ili anihudumie vizuri. Alafu pia mimi Msomali sio kwamba napenda sijui pesa nifanyaje. Mimi mtoto mzuri, siwezi nikampa pesa mtoto wa kiume, yaani hata niwe na hela kiasi gani. Mimi kwanza natumia ufundi wangu kumnogesha Msomali. Kwa hiyo unajisumbua tu hayo maneno yako na umbea umbea wako.
Nikueleze kitu kimoja. Leo mimi sijaja kwa umbea. Nimekuja kwa mafumbo ambayo mafumbo hayo kwa leo huwezi kuyafumbua, utayafumbua siku ambapo tayari hali ya hewa imeshabadilika. Utanielewa. Zimu likujualo alikuli kukumaliza.